Wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi, sisi pamoja na ninyi wananchi na wanachama, ni kuhakikisha yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi yanatekelezwa bila kusitasita. Na ndio maana tumefika hapa, tumekagua miradi ikiwemo ujenzi wa stendi, tumekagua uwanja wenu wa ndege, tumekagua miradi ya maji, tumekagua bandari kavu, na huko kote tumekuta maendeleo yanakwenda kwa spidi kubwa. CCM oye! Sasa ninachotaka kuomba kwenu ni jambo moja dogo. Hapa nikitizama tuko watu wengi sana na tumekusanyika hapa kwa sababu nchi yetu, mkoa wetu, eneo la Maganzo lina amani na utulivu. Uongo kweli? Maana yake kusingekuwa na amani hapa, asingekuwepo mtu yoyote hapa. Kungekuwa na vurugu, hakuna mwananchi ambaye angejitokeza hapa. Tumeweza kujitokeza kwa sababu taifa letu linalinda uhuru wetu, linalinda amani yetu. Watu wa Maganzo, lindeni amani na utulivu katika eneo lenu. Msije mkakubali hata nukta moja mtu yoyote, chama chochote wakaja hapa kuambia mambo ya uvunjifu wa amani. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama chenu, kitaendelea kuenzi tunu ya amani kama ilivyoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abeid Aman Karume. Wao wamejenga taifa hili katika misingi imara ya umoja, upendo pamoja na mshikamano.